Acha neno lako lituponye, litubariki, litufungue kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tutakaa. Nani anajua somo yetu ya leo? Nani mwenye anajua somo yetu ya leo? Hakuna hata mtu mmoja anajua. Sauti yangu haisikike vizuri basi. Akose ni pile, sijui ni aina ya instrument, sijui, lakini haisikike vizuri. Tunakamata Biblia zetu tusome. Kamata Biblia yako kama uko nayo. Kama ipo kwenye simu yako, kamata simu yako soma Biblia. Sio wote tunaelewa Kiswahili? Sawa. Kamata Zaburi 119. Mstari wake ni wa 9. Zaburi 119 9. Psaume 119 verset 9. Watu wa Ekodime wanaijua sana mstari huu, lakini pia vijana wengi wanaijua mstari huu vizuri. Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni swali, jinsi gani? Lakini pia Biblia inaleta majibu yake. Jambo la kwanza, kutii. Jambo la pili, kufuata neno la Mungu. Unatii na unaliweka kwa matendo neno la Mungu. Hii ndio majibu ya Biblia. Kwa nini kuisafisha njia? Kwa nini kijana aisafishe njia yake? Kwa nini? Zinaweza zikawa sababu nyingi, lakini niruhusu nikupe sababu hii moja tu, kwamba kwa sababu hii njia utahitaji kuipitia baadaye. Njia ni yako. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, sio njia ya baba yake, sio njia ya mtumishi au pastor wake, sio njia ya rafiki yake, na wala sio njia ya shangazi, sio njia ya kikundi, njia ya mtu binafsi. Tunaisafisha njia. Unaisafisha njia yako kwa sababu utaihitaji baadaye kuipitia. Vijana wengi tumeharibu na kuziweka uchafu njia zetu. Alafu baada ya kuzichafua tunazihitaji hizo njia tena. Nilitamani niseme tu kwa uchache haya mambo ikusaidie kujua kwamba njia yako unatakiwa uisafishe. Sio mama yako ndio atasafisha njia yako. Elewa vizuri jambo hili. Na wala si mchungaji ndiye atasafisha njia yako. Na wala tena sio president des jeunes ndiye atakayesafisha njia yako. Yaani kila anayeitwa kijana aliye hai, sio mtu aliyekufa, ana majukumu ya kuisafisha njia yake kila inapoitwa leo. Njia ya ndoa unatakiwa uisafishe, baadaye utaihitaji. Njia ya kazi unatakiwa uisafishe, maana baadaye utaihitaji hiyo njia. Usipoisafisha njia ya ndoa yako, baadaye utakuja kuipitia njia ambayo ina mchafu, njia ambayo ina miba, njia ambayo ina uharibifu. Na hapa itakuwa ni kwa ajili ya uharibifu wa maisha yako mwenyewe. Ukiiweka miiba kwenye njia yako bila kuisafisha, utakuya kuihitaji hiyo njia. Sasa sijajua ni eneo gani ambalo unahitaji kusafisha kwenye maisha yako. Nilitamani nikuambie hivi kwamba tunataka kujifunza neno ambalo linasema, je, mitandao inatukaribisha karibu na Mungu au inatutenga na Mungu? Marezo sosio zinatukaribisha karibu na Mungu au zinatutenga mbali na Mungu? Ndio maana nimetangulia kuanzia pale ili ujue ya kwamba, kwa sababu najua hapa ni watu wachache sana ambao hawana simu, ni wachache ambao wanaweza kuwa hawana kompyuta, ni wachache. Lakini sehemu kubwa ya watu tulioko hapa tuna simu kubwa kubwa. Labda kama hauna simu kubwa utakuwa una simu ndogo. Lakini sasa hii mitandao ambao tunaitumia kwenye simu zetu inatusogesha karibu na Mungu au inatutenga mbali na Mungu? Kila mtu anaweza akawa na majibu yake, na kila jibu ambao mtu anaweza kuwa nayo inaweza kuwa ni nzuri. Lakini nilitamani nisiifanye kama deba juu itaenda mbali sana, kwa sababu kila mtu ana kile ambacho anakiona kwenye mitandao, anakisikia kwenye mitandao, kuna kile ambacho anapata kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa tusipojifunza jambo hili, watu wengi tunaweza ishi maisha yasiyo na faida, yasiyo na maendeleo, kwa sababu ya kutumia hii mitandao vibaya. Kwanza nikuambia kwamba hii mitandao imekuja kutusaidia. Utandawazi umekuja kutusaidia sana tu, si kidogo sana. Yaani dunia nzima inakuwa sawa ka kijiji kamoja. Mataifa yote inakuwa tu sawa ni taifa hii moja, kwa sababu ya hizi marezo sosio. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kufika Marekani na iko hapa Bunia. Mtu kuna uwezo wa kufika nini Tanzania, Nairobi, sijui wapi, na iko hapa kwa njia ya simu yake. Ni uzuri. Mtu ana uwezo wa kujua kinachoendelea Kisangani na iko hapa. Mtu iko na uwezo wa kujua kinachoendelea Uganda na iko hapa kupitia tu hii mitandao. Ni mizuri kabisa, naifurahia sana. Lakini vile vile hii mitandao inaweza kuwa ni source. Inaweza kuwa source ya uharibifu ya maisha ya watu wengi. Hii mitandao inaweza kuwa source ya uharibifu ya akili za watu wengi. Source ya uharibifu ya akili za watu wengi. Teknolojia iko inaendelea kunamna ambavyo inakuwa vigumu sasa tutaanza kosa baimbaji ya kuimba hapa. Kwa sababu sasa mtu kuna uwezo ya kutengeneza nyimbo yenye haikuimbwa na mtu. Yaani dunia iko naendelea kwa namna ambavyo kama hatutakuwa makini tunaweza bebwa, tunaweza kumbwa na vitu vya dunia. Swali moja tunataka niulize, simu yako unaitumiaka namna gani? Ile laptop yako unaitumiaka namna gani? Unaonaka nini kwenye simu yako? Unasikiaka nini njo unapendaka kusikia sana? Nini njo unapendaka kuona sana kwenye simu yako? Ni kitu gani? Hii ni swali ambayo ungetakiwa kujiuliza wewe mwenyewe, kwa sababu kile unachoangalia sana ndivyo utakavyokuwa baadaye. Nikiona vitu ambavyo unapenda kuangalia itanipatia kujua wewe ni nani baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 5. Kile unachopenda kusikiliza kwenye mitandao kitakupa aina ya maisha baadaye, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno. Sasa sisi ambao tumeokoka lazima imani yetu ijengeke kwa kusikia neno la Kristo, sio maneno mengine yote. Kwa hiyo kile unachokiangalia kwenye mitandao, kile unachokiangalia kwenye mitandao, kile ndio kitakupatia aina ya maisha ya baadaye. Sasa hivi ukianza kuangalia uwezo wa watu ya kufikiri ilishapunguka. Kwa nini? Anashindwa kufikiria jambo fulani, anakimbilia mtandao, anakimbilia kuangalia verse fulani iko mkitabu gani, anauliza na banamletea pale mbio mbio. Atakuwa na wakati ya kufikiri, kutumia ubongo wake saa ngapi? Nimewahi kuenda kwa alimentation, nanunua kitu ya 2500 francs, niko na 10,000 francs, lakini mwenye ananirudishia pesa anaanza kamata calculatrice juu ajue 10,000 francs mwe 2500 francs iko ngapi. Unaona kwenye watu wanaendea. Yaani mtu haiko capable kujua 10,000 francs kutosha 2500 francs kutabakia ngapi. Ilifo akamate calculatrice, yani akili iko vide, hakuna kitu ndani. Sasa hivi tunaweza sema calculatrice ndio iko na akili kushinda yeye. Na watu wengine wako hapa wanasoma, viko kumasomo, lakini kusema akalkule tu kitu simple, ifo akamate calculatrice. Sasa hivi watu ukiangalia hata kumtafuta Mungu imekuwa ngufu sana kwa sababu ya hizi masimu zetu hizi. Unasema kwa nini? Kwa sababu moja, mtu iko na telefoni, alishafungula connection, iko ku marezo sosio kule, iko na tafuta tafuta vitu Facebook kwa mfano. Alitafuta kitu ingine, anaenda kutana na vitu ingine, anasahau yenye alitafuta. Anaanza fuatilia ile, anasema kweli. Asha sahau yenye alikuwa anatafuta, anaanza angalia ile pale. Anaangalia we, muda inaisha, hayatafuta kitu alitafuta. Muda wa kusoma Biblia haipo, lakini wakati ya kuchate ni mrefu sana. Mtu anaweza anzia 20 anaenda mpaka hata 0 iko tu simu yake pale. Hajasoma hata verse moja ndani ya ile wakati yote, hajaangalia hata mahubiri hata moja, hajasikia hata nyimbo ya Mungu hata moja mwile wakati yote. Kuanzia ile 20 mpaka 0 uko unafanya nini? Unatazama nini? Yaani utakutana mtu hana muda na Mungu, anakutaka video ya mafundisho anaivuka mbio mbio, anakuta nyimbo anavuka mbio mbio, anapenda angalie ile ya kuchekesha peke yake tu ndio itakusaidia nini? Wenzako balishaka tafuta maisha, ile video uko naiangalia bali ipostaka kumepita miaka 5 ndio yenye uko unapoteza kwa wakati yako wa kufanya kazi, unapoteza wakati. Mimi napendaka niulize hii swali, na mimi sipendake nifanye wakati mrefu sana kuangalia tuma video twenye hatuna maana. Kusoma soma vitu vyenye havitanisaidia. Niko na maoni yangu, vision yangu niko nayo. Lazima nikiingia kwenye mtandao nipate kitu yenye itanisaidia kuendelea mbele, sio kuenda tena mbali na vision yenye niko nayo. Mitandao imekulia watu wakati we ni mwanafunzi, lakini wakati ya kujifunza kile unachotakiwa kujifunza haipo mtandao tu. Uko kwenye ma TikTok, Facebook, WhatsApp, Utajifunza saa ngapi? Saa ngapi? Utamtafuta Mungu saa ngapi? Kwa hiyo unajikuta sasa mtu anaishi kwa hii dunia kwa kutegemea mtandao. Yaani kanakuwa ka sanamu mwa hivi ambako mtu hawezi kulala bila simu. Fanya tu ile mazoezi, fanya mazoezi. Kuna watu hapa hawezi fanya siku moja tu bila telefone kumkono. Atajikuta ni kama vile ashapoteza kitu. Wengi kabisa kati yetu. Si kwamba telefoni itamuingizia pesa, itamuomba njoo jiga, lakini hawezi maliza 2 jours bila telefoni. Hawezi. Habamuitake hata message inaingiaka kwa bahati. Lakini hawezi fanya siku mbili bila telefoni. Lakini ule ule anafanyaka mwezi bila kuomba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani habakuitake na ule besti mwenye unasema ni wa karibu na wewe hakuitake, wewe ndio unamtafutaka. Alafu baadaye hauna uwezo ya kufanya siku moja bila telefoni. Siku moja. Paka na kanisani unakuwa uko na simu mkononi huko tuku kule kuangaanga. Haleluya. Hivi kweli weye telefoni yako au barezo sosio hizi zinakukaribisha karibu na Mungu au zilishaka kutenga mbali na Mungu? Vijana wengi tumechafuka. Tumepoteza sifa za utakatifu kwa sababu ya hizi marezo sosio. Sifa za utakatifu zimepotea. Hata na familia nyingi. Yaani watu hawaombake tena mafamili, kila magharibi kila mtu yuko kusimu yake. Kila magharibi baba, mama, watoto wote ambao wana simu, kila mtoto iko na simu yake. Kila mtu iko pale, mtazungumza saa ngapi? Hakuna. Si wakati tulikuwa nakomea magharibi, ilikuwa ni wakati ya kuambiana mahadisi mbalimbali mbalimbali, lakini leo hadisi hazipo, inarudia simu. Kila mtu na simu yake. Huyu yuko anaangalia vya kwake, huyu anaangalia vya kwake, ule vya kwake. Huyu hajui huyu anaangalia nini, ule hajui huyu anaangalia nini, kila mtu yuko pale. Kisha utasikia huyu hapa ameona kitu inamchekesha. Huyu kule iko nacheka vya kwake, hajui huyu anacheka kwa nini, ule naye anacheka yake kule. Yaani inarudisha watu saa bakizengi mwa hivi. Unazungumza na mtu hakusikii. Shida nini? Iko connected. Na watu wengi sasa hivi walishakachafuka. Kwa sababu bajene mingi kwenye mitandao iko atire mingi sana kwenye vitu vyenye viko buchibuchi, mapicha zenye hazivali. Pale ndio mtu atakaza macho we, ingine atapitiza mbio mbio, lakini akifika pale kwenye mtu mwenye anaikala penge penge, pale ndio atakaza macho. Kama taa matumbutumbu haikukuwa naonekana mzuri, atapenda azume hivi matumbutumbu isogee karibu, angalau aone kitu pale. Itakusaidia nini? Haleluya. Itakusaidia nini? Italamusha tu tamaa sana ndani yako sahi. Utaona mwingine ni mavideo zile za ngono. Si tunaelewa zile mavideo. Mavideo za batu benye banafanyaka matendo, tendo la ndoa, mafilme pornographique. Mwingine utaona kuliko aikale pale pembeni ya batu ingine, alishajitenga, utafikiri ashaenda lala, wa batu halale. Iko mkitanda, zile njo zenye iko naangalia. Anaangalia we Msichana wa watu anaangalia, ni mwanafunzi kwanza, tena ni mwimbaji, anasema alishakabatiziwa, anasema ameokoka, iko mwimbaji, lakini kukitanda njozi liko naziangalia we na garso vile vile, unaona mishipa mpaka mishipa ya imani inapita huku, mtu iko concentré sana pale ku telefone, iko concentré, mishipa mpaka inapita huku, inachoka ya huku inachoka, mingine mishipa inaanza enda kule, mpaka drapo zinaenda Kapernaum. Mishipa mpaka mishipa yote. Fulani hautakula, mimi nashiba, nitakula tu. Uko nafanya kule, mimi nachoka. Wa watu hachoke. Iko tu zile njo zenye iko naangalia hivi. Kisha baadaye angalia amejilamsha tamaa ndani yake kwa kuangalia zile filme. Afanye nini? Wa watu hayafikisha hata miaka ya kuoa. Wabatu hayapataka hata mwenye anamwambia nitakuoaka, afanye nini? Atafanya nini? Ile tamaa ataizimishia wapi? Ndio maana ndani ya makanisa tuko na bamsika benye balishaka haribika peke yake. Anastukia kapate mtu akumwambia, unaona dada, vraiment sila lake kila siku mimi nakulotaka. Njoo unasema wadada na akili za mfupi, mwenye halalake anaweza lota. Mwenye halalake anaweza lota. Sila lake juu yako, kwanza mimi nakulotaka. Kwanza na masemi yenyewe inaonyesha uongo. Na mdada anasikia kweli. Anaanza regeza macho kama nataka kufu, unasema huyu. Wewe unawaza unaregezea huyu macho, ni baba yako atakurumia. Huyu ni shangazi yako atasema mtoto wangu sogea hapa nikuuzie mkate. Wewe atakukula na kuluma na kutupa mbali. Watu wengi wamejichafua hivyo kwenye marezo. Aliona tu watu wanafanya kitendo fulani, pale ndio kwenye anaweka macho yake sana. Wengine sasa hana mtu wa kumwambia nitakuoaka. Iko pale sasa. Afanye nini? Njo bengine banajisaidiaka wenyewe. Anajisaidia iko peke yake wapi? Mkitanda. Na hii ni hatari sana. Wakaka njoo usiseme, hii ni hatari kwa wakaka wengi. Iko concentré pale kaka, badala ya kufanya vitu vya maana uko concentré ku video. Video inakutesa we. Inakutesa we. Njoo unaona mtu anatafuta wakati ya kwenda koka na wakati haiko hata hange koka. Sababu anajua kule ataenda jisaidia mzuri kudushi. Wabatu alienda kudusha hata toka mbio iko nini fulani, mpaka mtu anakuwa anataka enda koka anasahau gisi mwingine alishaenda kule. Kumbe wabatu iko kule. He! Shindwa na uregee kwa jina la Yesu. Hivi kweli mpendwa, sikiliza, hivi kweli bangezume ile maisha yako banakia ipiblia hapa hivi, kutablo hapa, kuekraje hapa hivi, bangezume ile saa ulikuwa kawe peke pale hivi. Ile kale kwa wakati pale. Hivi kweli ungesimama humu ndani ungesema, kama ingekuwa ni mimi njo niko na iprojete hapa hivi, ungesema papa leta tafadhali, au mwe nitakupa $100 pardon na kuomba. Kwa nini? Ilikuwa machafu, madudu njo mtu alifanya. Sikiliza nikupe siri moja inaweza kukusaidia na itakutengenezea hali ya kukataa kujisaidia mwenyewe. Watu wengi walishakafungwa maisha yao kwa sababu ya kujisaidia, yani kujisaidia, masturbation. Unasema kwa nini? Kwa sababu kile ni kitendo ambacho kinamfanya mtu atoshe maji ya uzazi na anaimwanga nje, sio sehemu ambapo ilistahili, anaimwanga nje. Na shetani mara mingi anatumiaka hizi mbegu Kutengeneza uzao wa kipepo ambao huo uzao ndio utakuwa baadaye jeshi litakalokuwa linakupiga vita. Na hii ndio itafanya maisha yako iwe maisha mabaya. Sasa utatamani kufanya hii, haiendeki. Unatamani kufanya hii, haiendeki. Unatamani kufanya ile, haiendeki. Kwa nini? Maji yako ulipokuwa unaimwanga kila mara, shetani kwenye ulimwengu wa roho akaichukua
Esilanga nyonso na
uzao wa kipepo ambao baadaye itageuka silaha yake kukupiga vita wewe. Utakapotaka kuoa au kuolewa, kitu kimojawapo hizi nguvu zitakuwa zinafanya ni kukuzuia wewe kuolewa au kuoa, kwa sababu shetani mwenyewe anatamani uendelee na ile maisha ili aendelee kutengeneza nguvu itakayokupiga wewe, ili aendelee kutengeneza silaha itakayokupiga wewe, itakayopiga uchumi yako. Watu wengi wajene mingi hawafanikiwi, si kwa sababu nyingi walijiconnecte na ulimwengu ya mtandao ya angaanga, wakaona vitu visivyo vya maana, na hivyo vitu wakavitumia kwanza kuvipratike, kwa sababu waliona kumtandao mtu fulani au watu fulani wanafanya kitu fulani. Angalisho, mtandao imekuwa ni chanzo cha maisha ya watu wengi kuharibika, lakini pia usisahau ya kwamba imekuwa ni chanzo cha maisha wengi kuwa mazuri, kwa sababu wao walichagua vizuri. Alichagua mambo mazuri ya kumsaidia kuendelea mbele. Simu ni yako, jiga ni yako, na pia akili ni yako, macho ni yako, mkono ni yako. Una uwezo ya kuvitumia kwa ajili ya kufikia destiny. Hivi unajua kama kunaweza kuwa mwingine mwenye iko hapa, tuko humu, lakini kwa sababu ya matumizi mazuri ya mitandao, pesa ziko naingia mtelefoni yake na tuko naye humu. Wakati weye unaombaka njo naza giga juu upate, lakini kila siku unakuwa connected. Unafanyaka njo nini kule? Kwa nini usiitumie kwa ajili ya mafanikio yako? Kwa nini usiitumie kwa ajili ya mafanikio ya huduma yako? Kwa nini? Kwa nini? Wakaka na wadada wengi wamekuwa waasherati kwa sababu ya hiyo mitandao. Anaona kwenye mtandao kuko sinema yenye bana tourne biko nasema chéri, sweetie, nini, honey, biscuit, bonbon, mboga mchungu. Anaona kama vile maisha ndio ile. Anatamani akutane na garson naye amwambie sweetie, honey, nani, sijui nini, shushu. Hii haiko njo maisha. Bale ni waigizaji, wanafanyaka vile jua kupata pesa. Alafu naona kaa pale mchana mzima seri, uko naangalia seri pa itakuingizia nini baada ya kumaliza? Unaona mtu alishakaanza kuanzia mwanzo ashaenda kufika karibu, anasema nishafika kusensa kama kungapi, ile yote huko unafuata imekuingizia nini? Badala kuanza kufikiri na mie ninaweza fanya nini ili watu wakuwe na niangalia kwenye mitandao kama vile ambavyo hao wanaangaliwa. Haleluya. Kwako wewe mtandao imekuwa chanzo cha mafanikio yako au imekuwa ni chanzo cha uharibifu wa maisha yako? Imekukaribisha karibu na Mungu au imekutenga na Mungu? Haleluya. Paka wengine, niliwahi kuongea na msika mmoja, banafanyaka mpaka tendo la ndoa kusimu, kutelefoni. Hey, nimetosha hapa sasa, niko tayari. Hivi Kapernaumu unaweza ingia kweli? Mwanaume naye kule anasema ehe, tayari. Ujinga pumbavu wewe. Umeingia wapi sasa? Akili yako nusu unajiua.
Kama ningekuwa karibu na wewe nakamata fimbo ya chuma na pika, unatia ile drapo yako, unakamata mkono, ale fimbo, fimbo, fimbo. Tena nakamata na kamba nafungia kumiti kule hivi. Kwa nini upumbavu namna hiyo? Shindwa na uregee. Angalia ae tu akili yako na wewe nakuambia hivyo. Eti sasa na karese maziba kweli, kama uko na karese pepo kule mkitanda yako, wewe unafikiri nini wewe? Mina kwa kweli ni kitu ni nakuambia ni halisi. Watu biko na nyamazia na hivi vitu. Mina karese mtu wa watu hana hali mkitanda. Hana hali mkitanda. Ai, hata mamako angekuona ndani ya ile hali basi. Mama we. Mtu yuko anajiviringisha mkitanda utafikiri iko sasa nini? Kagonga. Teteble. Weye. Nini njoo uko nafanya pale? Kisha haki tu. Mdada wa watu naye migulu mkitanda yeye peke anafungula. Mishafungula. Shindwa pepo we. Hey. Unaifungulia nani pale kama haiko pepo yenye uko nayo pale? Na ndio maana watu mingi viko possédé na ba mari de nuit na ba femme de nuit. Lazima tukuambie kweli. Mwachane na hivyo vitu. Tuko najichafua. Tena si wale njo vepesi kukia mkanisa. Anaweza nini wakati hauyaweza mwili yako ile? Anaweza. Mtu anaregeza na macho hivi utasema aka katu kalilamuka kwabo, kalilamuka kuzimu, kamelamuka kwenye bara, kamelamuka wapi? Kwa sababu anavyoangalia inaonesha tu kwamba jana alikuwa anaongea hivi vitu ya mbamba ku telefoni. Kwanza na nyimbo yenyewe tu upako haipo. Kwa nini? Mitandao. Mitandao. Hivi unajua tunaweza kuwa humu, hapana nyi makanisa zingine. Mko humu wengine biko naongea tu humu humu. Baada hapa tuonane, usiende mbio mbio. Humu humu tu na tungali humu hatuyaenda nje. Humu humu tu. Kamesasha kashaenda zamani. Banduku na hii mitandao basi nayo ishaanza kututesa. Sio mwe wakati tulikomala hata kama hatuyakuwa bazee, lakini wakati tulikomala juu upate mtu. Itaomba kwanza upige baturu na baturu. Basi nyale ya manjanja majiwe kumanjanja kwanza utasikia ni mi. Bajene. Sasa leo hatuna besoin tena ya majiwe. Tu telefone mkono banduku muko pamoja. Mama mimi naenda chooni, kumbe bongo message ishaingia, mtu yuko nyuma ya nyumba. Telefone, mitandao inatusogesha karibu na Mungu, au wewe ilisha kutenga mbali. Wale ambao wametangulia hapa wamesema pengine leo love ilishakuwa kwa Facebook, au unaona mtu unaona photo kabisa, unakokota kwanza. Unaangalia unasema mtoto kaumbika. Haujui kama ni nani? Hauyamwona. Niko na rafiki yangu moja aliingiaka kwenye ile michezo. Sasa yeye haiko ku Facebook, ilikuwa ku radio. Si unajua kuko mavipindi yenye watu wanatafutianaka, anajieleza anasema niko mrefu, niko na pua mrefu kidogo, sa niko na rangi fulani hivi, niko na mwanya, niko na bafosete. Kisha mtu anajieleza vile, na mwingine anakuja anasema mimi natafuta ku telefoni, niko natafuta mtu akue hivi, akue hivi, makalio kidogo, nini mgulu. Anajieleza hivi.
Sasa na yeye akaingia kwenye ile mchezo, wakapatana. Mwenyeko napitiza ile misio akasema huyu anapatana na huyu. Okay, sawa. Anabaconnect. Anasema balienda kaonana kule kunja aeroport kule karibu na masomo ya nini ile? Masomo ya nini? Jean-Marie. Anasema kule ndio walipanga baende onana. Kule kuko maveni zenye hazikuwake mo watu sana sana. Ha. Anasema saba alikutana. Mdada wa watu yeye iko mbio. Ashakuye hii sheri sheri. Wa watu alisogea pembeni. Huyu ndio mwenye niko naongea naye. Kwa kweli unasikia sauti. Sauti unasema kweli mtoto huyu akikuwa kama sauti yake ilivyo, maneno iko mzuri. Sasa anakia nielezea na ashaangukia ndani ya ile mtego. Sema Papa Saleh sikuamini na nimekoma kabisa, mimi siwezi tena. Mtandao ndio magumu ile. Sasa mimi sijui upande yako ni kitu gani kimekuingilia we. Kuna watu wengine, kaka mwingine alikuwa kanaangalia foto. Si unajua kuko mafoto za watu wenye biko buchi kuma Facebook. Mara mingi sipendake kuingia mi Facebook. Naingiaka kama kuna kitu ya kupublier ndo nitaingia. Nina publier na siingi tena sababu kuna uchafu mwingi. Sasa ule kaka anaona foto ya mwanamke haki tu. Mwanamke anasema mwenye iko buchi. Hakuna hata nini, hata ile chupi, nguo ya ndani haipo. Anaikala hivi kabisa. Kaka anaangalia. Sasa ile kitu inaanza kusumbua ufahamu yake. Anasema hivi. Anasema alikamataka telefoni yake, picha yake. Sababu sasa bendera ya inji ilikuwa alishapandisha bendera ya inji. Si mnaelewa? Yani sasa bendera ya inji iko tayari tayari. Anasema hivi. Anasema alikamataka telefoni ile picha banduku badi. Anakamata ile picha anafanya nini? Anaweka yani drapo anaiweka kwenye kioo ya simu yake. Huyu ni mwanaume iko kanisani, anafanya kazi kanisani. Sikiliza, anasema hakuamini alipoweka tu pa na kumwanga mara moja. Watu wanasemaka kuku mara hii ni zaidi ya kuku. Anasema hakuelewa ni kitu gani kilimtokea kufanyikana kwamba alipoweka tu pa direct. Na ndio maana nawaambia hivi, zile mafoto ze mnaonaka hazina mipaka, yani kila mtu duniani anaiona hiyo foto. Na mtu kufikia kiwango cha namna hiki hawezi, kwa sababu hata wazazi wake wataiona, ndugu zake wataiona, jamaa na jamii wataona hiyo picha, taifa yake na mataifa mengine yote ataona, kwa sababu hakuna mipaka. Sasa ili mtu aweze hivi ni lazima awe possédé. Asipokuwa possédé na mademo hawezi. Hawezi. Mtu wa akili timamu sawa wewe mwenye uko pale, alafu bakuye bakukamate foto juu ile foto haiko mtu anashikamata, amekamatwa picha na mtu mwingine, alafu anakubali itumbukizwe kwenye mitandao. Haiko rahisi mtu wa akili sawa wewe, haiwezekani. Ni lazima ukuwe possédé na mademo njo utakubali hicho kitu. Na watu mingi, zile picha mingi waliozitengeneza wako possédé na bademo. Hizi demo njo zinawafanya waone kama ni kawaida. Hata wale wenye wanafanyaka zile matendo, zile mafilme pornographique, hawa ni watu ambao wako possédé. Na hizi demo njo zinawawezeshaka kukubali dunia mzima iendelee. Na ile demo njo zinafanyaka zile picha na zile video zikuwe na mvuto.
Sasa unaona ikuvutie sana, usikuwe na hamu ya kuacha. Na zile demo ndio zinafanyaka watu wakuwe na tandasi ya kufanya jinsi wao wanafanya. Unapotazama namna hiyo, zinavutia maisha yako na zinaingia maisha yako. Ni rahisi sana kukua possédé na ba mari de nuit na ba femme de nuit kule tu kwa kutazama vitu kama hivi. Ni kitu gani kwenye mitandao unasikiaka? Mtu anaweza kuwa hapa anapigaka hapa nyimbo za louange na adoration, lakini msimu yake mafali Ipupa peke yake, msimu yake ni ba Diamond peke yake, msimu yake ni ba Alikiba, sijui bale baimbaji wengine. Hamna hata nyimbo moja hii ya yenye inaweza msaidia, haipo. Nilikuambia imani inakuja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kuna watu mingi walishakafungiwa kwa sababu ya vile venye wanasikiaka kutoka kwenye mitandao. Unasema Saleh, kwa nini uko unasema hii? Tulishaka kuwa na mkutano siku moja. Mungu awabariki sana. Hapa huko bajene venye wanajua kizungu. Mungu awabariki sana. Angalia, kuna siku moja tulikuwa na mkutano pale kwa Balija. Alafu nilipoanza mahubiri nikaanza kusema kwamba kila mtu ashike sikio lake, tuanze kuomba. Tulipoanza kuomba namna hii, kuna wengine mapepo iliripuka. Kwa nini? Watu wengi washakaingiliwa na mapepo kupitia wanavyosikia. Fanya angalisho na kile ambacho unasikia kutoka kwenye mitandao, kinaweza kutenga na Mungu, kinaweza kuingizia mapepo kwenye maisha yako yenye itakusumbua. Tunaanza tu kuombea, shika sikio lako, anashika hivi, tunaanza kuomba, hey, watu chini. Nini? Mapepo zilipita wapi? Masikio. Ndio maana Ayubu akaomba, anasema naomba kufanya agano na macho yangu. Mungu, fanya agano na macho yangu. Lakini pia na wewe unaweza ukaomba Mungu afanye agano na macho yako, afanye agano na masikio yako, afanye agano na masikio yako. Unasikia kanini kutoka kule kwenye mitandao? Imekusogesha karibu na Mungu au imekutenga mbali na Mungu? Imekusaidia kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako au imemhuzunisha Roho Mtakatifu ndani yako? Imekusaidia kuwa na sifa za utakatifu au imekuondolea sifa za utakatifu? Kwa sababu ya hii, tuna wale ambao wanaitwa mabikira chafu. Kweli angali bikira, lakini unajua sasa una complete ile lakini. Ni bikira lakini kila siku anajingiza vidole. Kila siku ni bikira lakini kila siku kwa sababu ya vyenye anaonaka anajiachiliaka kwa wanaume. Bikira. Yani bana mchezea chezeaka fazi yote kwenye anapenda. Ni bikira ndio, hatukatai, lakini bikira chafu. Amechafuka. Sikiliza, nilianzia kusoma hii andiko ya Zaburi, jinsi gani kijana ataisafisha njia yake. Wengi ya vijana tumechafua njia ya ndoa zetu, baadaye tutakuja tuifuatilie, tutakuwa na hamu ya kuipitia hiyo njia. Niseme kwa mfano, mtu alizoea kuangalia zile mafilme, akaingiliwa na mari de nuit au femme de nuit kwa wanaume, alafu huyu roho ameshamuingia, anamzuia nguvu za kiume, anamzuia nguvu za kiume, anaoa, anaingia mfwaye. Sasa chipua mizabibu, sasa si umeruhusiwa, chipua. Angalia kama mizabibu ilishakomaa.
Wengi nguvu hazipo. Kwa nini hazipo? Ile jini yenye ilimuingiliaka akiwa anaangalia zile filme kutoka kwenye mitandao zilishakamwondolea ile uwezo, kwa sababu hazitaki kumpoteza yeye. Yeye mwenyewe alizitafuta. Nilikuwa nazungumza wale ambao wanazoea kufuata mafundisho yetu, inawezekana uwe umesikia niko naeleza. Nilikuwa naongea na mama mmoja au samahani, baba mmoja, anasema hivi, anasema nikikutana na mke wangu nguvu hazipo, nguvu haipo, lakini kwenye ndoto, mama we, kwenye ndoto moto na moto. Kwa nini? Kwa nini kwenye njia ambayo inaruhusiwa na Mwenyezi Mungu hana nguvu, lakini kwenye ndoto ana nguvu? Kwa nini? Roho hizi zilishamuingilia, zinamnyima haki. Na wengine hizi roho zinalamsha ndani yao hamu, tamaa. Kila siku anatamani angelala na mwanaume. Kila mara inamjengea hali ya ile tamaa. Kwa hiyo unamuona ni mkaka ndani ya kanisa, lakini anahangaika hangaikaka nje kule. Bamsika alishakapita na huyu, anapita na ule, anapita na ule. Mkorale ile kuna mwingine, mkorale ingine mko mwingine, mkuba Kristo kule kwa mwingine, na kule kukartie bengine biko, na kumasomo bengine biko. Anafikiri ni kitu cha kawaida. Ngoya hizi nguvu amezitumia. Baada ya siku unasikia mtu yuko na ugonjwa wa prostate. Ameitosha wapi? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hii ni hatari sana. Kwenye mitandao kuna vitu vyote. Paulo anasema kila kitu ni halali, lakini sitajacha kutawaliwa na kitu chochote. Ni kitu gani kimekutawala dada? Nini imekutawala kule kwenye mitandao? Kwenye watu hawako na kwenye watu wako pamoja nao. Ni kitu gani zaidi sana kimekubeba kwenye mitandao? Siku hizi tumetengeneza kizazi cha wavivu. Mtu ni mvivu kwa sababu ya mitandao. Hafanyi kazi nyumbani, shida mtandao. Chai inalungulia, shida mtandao. Yaani anakalanga chai. Ulishaona mtu wa kukalanga chai? Shida nini? TikTok. Iko busy sana na tufototo hivi. Weye. Kale kafoto kamekuingizia kitu gani? Iko busy sana kujiposte ku mitandao. Hakuna hata kitu ya maana unapata. Jigako inajiishia bure, tena kesho unaomba ingine. Kama jigako inaisha na hauyaingiza hata safra, wewe ni maskini. Ndio. Inabidi jigenye unatia mtelefoni yako, hakikisha imefanya kitu cha maana. Panda mbegu kwenye ufalme wa Mungu. Statu yangu wakati ingine tunapiganaka na madamu, anasema kwa nini haunipostake? Hivi ni kuposte juu banani bakuone na kukue nini baada ya kukuona we? Watoto wangu hata siku moja hautamuonaka kustati. Nikiweka kitu kustati au mi nikijiweka, au ni afishi ya mafundisho yenye itapita quelque part, au ni video kama ni yangu, au ni video yenye kuna neno yenye mtu akisikia inaweza kumsaidia, ile tu. Wewe ni mfanyabiashara lakini hauya posta kata biashara yako hata siku moja. Marafiki yako ndio wenye unapostaka. Joyeux anniversaire. Baada hapo nini? Sasa haukukuwa na uwezo ya kumtumia hata message inbox ya kumsouhaiter joyeux anniversaire. Haleluya. Haleluya. Mimi sijajua kama kuna mtu naongea naye. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maisha ya siri Ile njo maisha. Ile maisha ya siri njo maisha. Watu wengi tunadanganyikaka na kufikiri kama maisha yenye tunakuwaka nao sasa tuko kwenye watu njo maisha. Na Mungu alivyo ni mwaminifu na wa haki, halipake aparasi. Ndio maana Saba aliendaka kummwangia mafuta, kumpaka mafuta Daudi. Mungu anasema mimi sikuangalia nje, naangalia ndani. Wale wakina Eliabu, wakina Shama wanakuja Bogaro, wameonekana wazuri lakini walikataliwa na Mungu. Aliyekuwa anaonekana hafai, huyu ndiye aliyechaguliwa. Sikiliza mtu wa Mungu, dunia hii haitawaliwe na wanaotazama tazama kwenye mitandao. Dunia hii inatawaliwa na watu wanaotazamwa, wanaoangaliwa kwenye mitandao. Haleluya. Kiswahili iko nguvu. Nasema hivi, dunia hii haitawaliwe na watu wenye wanaikalaka kukiti saa yote. Hapana. Dunia inatawaliwa na wale ambao wako kwenye mitandao. Hivi wewe unafikiriaka mara ngapi wewe kukua kwenye mitandao na watu waanze kukusoma mpaka Marekani, Tanzania, Kenya, wapi mbali na mbali? Unafikiriaka mara ngapi kwanza kuwaza vitu vya namna hii? Ni kweli unataka ukuwe mwimbaji wa kimataifa, lakini telefoni yako hauya posta kata ataka video kenye unaimba akapela hata ya 30 secondes hauyafanyaka, na unapenda ukuwe mwimbaji wa kimataifa. Hivi unajua kama kuna wengine walishakapata maapel za kwenda nje nje kwa sababu tu ya kale ka video kenye alikamata mtelefoni yake selfie tu, anaimba kanyimbo mwa hivi kanabariki, watu wanasema huyu ni mwimbaji wa wapi? Uko na telefoni ya mzuri lakini haiya kuingiziaka kitu. Hivi kweli bakiita watu ya akili na wewe ukuye kweli? Tena wewe jeune mwenye umevala vile unapendeza. Mungu wangu. Nimesema mtu hapa kweli? Mimi nimesema mtu. Msinishike. Msinishike miali. Haleluya. Haleluya. Nasikia mtu anasema Salemi sitakuwa na kusikiliza. Hapana. Acha angalau nianje puliza. Si mnaona kuko hii ile inani hipanya. Kuko hipanya puliza. Ile hipanya kana malizaka mgulu wa mtu na kiko unapuliza. Utakia la mko unastuka mgulu yote ilishaenda, unasema banduku. Hii panya ilinikula sangapi? Acha nibembeleze kidogo. Kwamba siku nyingine wakiniita ukie kunisikiliza, ile siku sitasemaka hii yenye nimesema. Haleluya. Nilishasema vya mingi. Nataka nipate nafasi ya mtu mmoja tu mwenye anasema Saleh, ile mafundisho mimi imenigusa, nataka uniombee. Nataka uniombee. Nataka Yesu kwenye maisha yangu. Napenda kuacha hii nafasi kwa kila mtu. Maana naona kulikuwa na mtu anapenda niendelee, sitaendelea. Nasema hivi, nataka mtu ambaye anasema Papa Saleh, nataka uniombee. Nataka uniombee. Haya mafundisho imenigusa, kuna sehemu imenigusa, nataka msaada wa Mungu. Nataka Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Au inawezekana ulikuwa ulishakampokea na unasema leo nataka nirudie kwa Yesu. Huyu mtu nataka utainua tu kidole yako kwenye huko, alafu nipate hii nafasi ya kukuombea. Kama upo, asante, Mungu akubariki. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Asante, asante. Njoo tuombe. Pita hapa mbele tuombe. Hivi niache nafasi kwa mtu mwingine, njoo tuombe. Na wewe mwenye ungali na ikala, jiunge na watakatifu wa Mungu hapa. Jisikie huru kupita hapa mbele tupate nafasi ya kuomba. Tupate nafasi ya kuomba. Neema ya Mungu juu yetu. Hapa tutengeneze tena hatima mpya na maisha yetu, Mungu apate kuikumbuka tena siku ya leo.
Njoo umpatie Yesu maisha yako. Njoo umpatie Yesu maisha yako. Njoo tualike tena neema ya Mungu na uwepo wa Mungu juu yetu, apate kutufungulia tena hatima. Kama ungali kule, harikisha tuombe mbio mbio kama upo. Sawa. Nataka wewe ambao umepita hapa mbele, weka mkono wako juu ya kifua, alafu sema mambo haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, ninajiweka wakfu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninatubu dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kutokujua. Siku ya leo ninakataa shetani, ninakataa dhambi, ninafungua moyo wangu. Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninakupokea kuwa Mwokozi na Bwana na kiongozi na mtawala wa maisha yangu. Tangu sasa jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu na iandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Shetani asiniweze tena na dhambi isiniweze tena. Kila kifungo, kila kamba, kila pepo iliyoingia kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi, siku ya leo ninaikemea na kuiamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 achia maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba niko huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mavuno haya. Wadada na wakaka hawa wamekuja mbele yako e Mungu kujiweka wakfu mbele zako. Wanajileta kwenye madhabahu yako tena kwa upya e Mungu liye hai. Katikati yao e Bwana, kuna wengine wameamua kabisa kwa kweli ya kwamba walikosea na sasa wametubu, wamekuja kwako e Mungu. Ninaomba shetani asiwaweze tena, dhambi isiwaweze tena. Mungu liye hai, uwapokee na uwashindie yote ambayo ilikuwa imeharibika. Baba, uitengeneze tena siku ya leo. Ninakemea uwezo wote wa giza uliokuwa unafuatilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ndoa zao zilifungwa, kuna wengine hatima zao zilifungwa, kuna wengine walikuwa na magonjwa yanayotokana na nguvu za giza. Baba, siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu wapate uhuru, na tangu sasa wafanikiwe katika mambo yao yote, wafanikiwe Bwana na wakonekte na destiny ambao uliwakusudia, wafanikiwe Bwana kiuchumi. Kuna wengine inawezekana hawana kazi, wapatie kazi. Kuna wengine wanahitaji kuolewa na miaka yao ya kuolewa imefika. Baba, wafungulie mlango wa ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanatamani waoe na bado wanakosa ni kitu gani cha kufanya. Mungu, ninaomba uwasaidie na kuwafungulia hiyo milango kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba baraka yako iwafanikishe na iwatajirishe, waangazie na nuru za uso wako, waondolee uzito wa maisha na uwatendee mema mchana na usiku kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki na turudi kwa nafasi zetu. Tumchapie Bwana Yesu makofi. Mahali ambapo upo wewe ambaye ungali unajitunza, Mungu mwema akubariki sana. Nataka niombe pia kwa ajili yako. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya kila kijana ambaye yuko mahali hapa. Ninasie Bwana neema ya kuinfluence dunia hii iambatane na kila mmoja katika kariere ya kila mmoja, wale ambao ni waimbaji, wale ambao ni waombaji, wale ambao ni watumishi.
Wale ambao ni madaktari, kuna viongozi, kuna wafanyabiashara. Baba, ninaomba nuru yao iangazie, nuru yako iwaangazie na wafanikiwe, e Bwana. Kuna wengine inawezekana wamekwama, wengine ni wanafunzi. Baba, naomba uwabariki, fungua njia mbalimbali, waondolee vikwazo kwenye njia yao, endelea kuwashindia, e Bwana, na kuwalinda katika imani yao, e Bwana, wasianguke tena, waendelee kusimama na kukutumikia katika njia inayowapasa, e Bwana. Utukufu na heshima zikurudilie Muumba wa mbingu na nchi. Bariki viongozi wa vijana, bariki kila mtu aliyeko hapa, bariki wale wafundi wanaotumika kwa media, wabariki na kuwatendea mema, wafungulie maopportunity za mafanikio zaidi ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Uniwezeshe.